Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Labda una kile cha kuongeza? Tunaona mbele yako kuko mateka ambao mmemshika nyinyi askari wa unité spéciale ambayo inaongozwa na Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Tuambie namna maoni yako unayo kutokana na hii mateka ambayo iko mbele yako hapa.
Sawa, mimi naitwa Meshake Radi, generale wa Ade Miloge Unité Spéciale. Benye naweza ongeza ni mashauri tu kwa wakongomani wenzangu na mashauri kwa Warundi wote wenye bado wangaliki wanadanganyiwa, kama wakiingia mpori waingie mu M23 waingie mredi Tabara, batapata pesa nyingi, batapata manyumba mingi. Balishasikia ushuhuda ya mwenzao, anabambia kama kule kwenye mko mnaenda mko mnadanganyiwa. Mimi niko nakula, nilikula mihindi mibichi, tuko tunakula mihindi mibichi, tuko tunakula mboga mbichi juu ya kukosa chakula, na tunadanganyiwa sasa utapewa maparcelle, hatuyapewaga, hatupokeagi, hakuna chochote. Kwa ndugu zangu wa Kongomani, vraiment wa vijana wote wenye wangaliki na nguvu, wa baba, muachane na ile kudanganyiwa kuingia mu AFC M23, kuingia mredi Tabara. Basi kuvusha wakutoshe Burundi bakulete mu budongo ya Kongo, echu tawina Mkongo. Batoto wa Kongo bako macho. Kama gisa alishuhudia kama balipigwa moto na wazalendo. Wazalendo wa unité spéciale, kama vile unasikia kule yulu muuzi kuko Rumaondwa. Rumaondwa ni mmoja wetu wa unité spéciale mwenye ko kule komanda axe, ina maana kule kwenye iko na basoda ba mingi mingi ba aina mingi ba mivuma tofauti yenye liunda unité spéciale. Moto iko pale, iko nguvu sana. Waache kudanganyiwa, hawatabana Kongo na hawatabalganize Kongo na hawatagabula Kongo. Kabla watoto wa Kongo wangaliki macho, wanajirévolter contre ennemi, wanajirévolter contre ile maviolence yao wako wanafanya mwinchi yetu, hawataweza, watafanya chochote. Na kingine nataka ongezea ku gouvernement yetu ya Kongo, sie tuko nyuma ya gouvernement, tunasoutenir Fatshi Béton wetu mwenye iko mbele yetu kututafutia amani Mkongo, tunasoutenir comité yote ya gouvernement ya Kongo, ila onyo tunataka toa muda kama na huu exemple, mateka huyu wa kivita pale kwenye walipigana walikuwa wengi, ila wezao wote walipigwa na walikimbia vibaya, mpaka gisi yeye alishindwa kukimbia na kakamatwa. Kukuwa wanatuambia neno kama wazalendo hatuko vita, wazalendo hatufanyi chochote. Vraiment ile tunaikanusha, hatutaki mihali, watu wache stable, tufanye kazi yetu. Kazi bado haijaisha. Kazi ikiisha ni japo pale kwenye tutapata amani Mkongo, pale kwenye tutaona kama M23 na jiretirer ma territoire zote na malocalités zote za Kongo na Red Tabara itoke mu mapori. Saa hii Red Tabara iko najikusanyisha mamuuzi kule, iko najikusanyisha magunda, inatoka wazi kinaga ubaga. Na ni maadui wenyewe, unasikia préparation yao ni kupiga Burundi. Tuko tunajiuliza eske gouvernement ya Burundi haiwaoni pale kwenye wako mnini? Wakuje tuwatoshe pale, tuungane nguvu, tuwatoshe pale watoke, hatuwataki Mkongo msole yetu ya budongo yetu ya Kongo. Gouvernement yetu ya Kongo eske haioni macho kusema sie wazalendo ndio tuko tunaenda mbele? Front zote hakuna front yenye FARDC iko bila wazalendo. Rugezi unité spéciale iko muvita hata saa hii pamoja na FARDC. Kipupu unité spéciale iko napigana, Museveni iko pale na ingine kikundi ya unité spéciale wanapigana, manake adui anakimbia anaacha udongo yetu. Vraiment kusema kama banakutuma hapa kwetu huko commandant région, huko commandant secteur, ubague wazalendo, hatutaki. Canaliser wazalendo waunganishe kwa pamoja, gisi walishaungana kwa pamoja, wanapigana adui, waunge mkono wa support, hapana kuwa démoraliser. Ukiingia hapa Uvira unasema seme mie nda démoraliser wazalendo, ndatafuta yule général Meshake nimkamate, nimfunge, nimuzaraulishe, na objectif yangu nilijitolea juu ya ennemi, na wenda uconsidérer na kuwa ennemi. Mais ukiingia hapa Uvira unanipenda, unasema Meshake uko na troupe, niko na troupe kabambi. Na sisi tulishakuwa unité spéciale, tulishakuwa plus ya ma 3000 10,000 yenye najiunga kwa pamoja kupiga adui. Unakuja nigusa mie mmoja, ujua nagusa unité spéciale yote. Vraiment tunasema hivi, tunaomba sana ba ministre wote atakao nifuata. Tulitoa oda ya kwamba wazalendo wote wajiretirer mumavile muvile na kila mzalendo aikale kuka. Hatutaki mzalendo wa kuikala hapa kwa barabara. Tunataka wazalendo tupande wapi? Kumafront. Twende kumilima. Lakini kama kiongozi anabakia na wasoda watatu wala waine watano, usimprofite. Ujue kama iko na kikosi, na wakati ile kikosi tafika utashindwa kutuliza ile vita. Sasa hatutaki vita ya mwingine, tunataka vita Tuende kule tuone makali yako kuvita kwenye sie tuko tunapigana.
Umechukua maamuzi gani labda upande wako ama upande wa Unité Spéciale? Jana tarehe 15 habari zilikuwa nasema kwamba Rwanda itatoa majeshi yake Mkongo, lakini hawakutoka. Mmechukua maamuzi gani nyinyi upande wenu?
Maamuzi tuliochukua, tulikuwa tunachunga le 15 ya kusema kama Rwanda itaondoa makundi yayo yote ya kijambazi mu nchi yetu ya Kongo, lakini tunashangala mpaka sasa hakuna aliyetoka hata mmoja. Sasa tunaomba Fatshi Béton wetu, tunajua uko mwanaume na uko na majeshi. Kama uko nakudanganya huna majeshi, uko na majeshi. Kiongozi wetu, rais wetu wa Kongo, tusapoti sie watoto yako, tuingie kwenye shamba la vita, tufukuze adui mterritoire na territoire yote kwenye adui iko. Na tuna imani tuko na nguvu na tuko na uwezo, tutamfukuza. Tunaomba opinion internationale batoshe wale banyanguzi mu budongo yetu. Kama bata batosha kisiasa, baruhusu kinguvu tuwatoe, tuko na nguvu. Tulishachoka gisi wako wananyanyasa population yetu. Tunachoka na ile sana, tunachoka. Na tunasikia kama hata Uvira kunaendelea ule ujambazi. Mais wale sio bazalendo. Toujours ni mapions za M23 zile zilibakiaga hapa Uvira wakati M23 ilijiretirer na bako humu humu. Tunaomba l'État tuungane sie wote mapatrouilles, tunaomba l'État waungane na wazalendo, wasake nyumba par kunyumba, walete amani mu mungini yetu ya Uvira. Hatutaki ma insécurité mu ville yetu ya Uvira, na tunahitaji wasoda wote mkuje ku front, wazalendo wote tuwaone ku front, hapana mu ville. Asante.
Tunashukuru.